Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Thumma amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna. Kisa cha Nabii Allah Shuaibu pamoja na wafuasi wake, atumia nasaha zote Bwana Shuaib kwa kulingamana na ujambazi waliokuwa nao hawa watu wake. Walikuwa hawa ni kutoa tariki ambao wakata misafara ya watu kuwanyang'anya mali yao pamoja na kuwatishia. Kwa hivyo ujambazi watoka mbali sana. Ndio hapa Bwana Shuaibu awapatia nasaha watu, wala taqudu bikulli siratin, msende mkakaa katika kila barabara. Na leo ndio ujambazi ulioko kwetu, majambazi wanakaa katika mabarabara, bila shaka kupokonya watu mali yao, gari linalopita bila shaka la chukuliwa, inaporwa mali, na watu wenyewe vile vile walikuwa katika mabasi wenyewe wasafiri wanaporwa mali yao. Hii ndio hali ilivyo. Kwa hiyo mambo yatoka mbali sana, kikwetu tunaona labda ni mapia, bali yatoka mbali. Hawa watu ambao waharibifu hawakutoka jana na leo, lakini nakuambia msiharibu ardhi ya Mwenyezi Mungu. Anasema sisi hili ndio suluhisho, lakini wao ndio watu ambao waharibifu, ndio watu wafujaji, na hakuna watu wafujaji waharibifu kama kutoa tariki, wenye kushikilia mabarabara, kipitacho wanakikora, wanakichukua. Haya mambo yatoka mbali sana. Na hapa Bwana Shuaibu awapa nasaha watu wake kwamba wala taqudu, msende kukaa bikulli sirati, kila barabara. Wajua barabara ni nyingi sana, watu kila mmoja na shughuli yake. Wao walikuwa wanagawanyiana kama kwamba wagawanyiana zile barabara, wewe shika hapa ukore mali ya watu, wewe shika hapa, almuhimu. Kwa hivyo hili ni nasaha Bwana Shuaibu awapatia watu wake, kaumu wake, bikulli sirat, kila barabara, tuiduna, mkawa nyinyi mwatishia watu, mwatishia watu, tuiduna, mwatishia watu. Na leo mtizame kama Kenya yetu hii, kazi sio hiyo, kukora mali ya watu na kushika mabarabara, majambazi, majangili na silaha zao za hatari hatari, mpaka hata polisi washindwa kwa silaha walizonao majambazi hawa, washindwa kwa sababu hakuna ambaye atakakufa roho yake. Wanasema tumepambana na majambazi sugu, tena wana silaha za hatari. Haiwezekani kwamba ati serikali isikupatie wewe silaha ambazo kushinda majambazi hata. Na zilikuwaje silaha hizi mpaka zikaingia majambazi wakazitia mkononi? Si ufisadi tu uliopo, ni ufisadi, sio kusema. Ilikuwaje kwamba serikali ishindwe? Ni belua kuwa ndefu hizi. Na hapa wapewa nasaha hawa watu na kwamba Bila shaka Shuaibu ndiye ambaye msimamizi wa watu kama hawa, lazima atizame la suluhisho kuwakataza majambazi ili tu wasinyonye mali ya watu kwa njia ya dhulma. Ndio hapa nasaha zake asema, wala taqudu, musikae, bikulli sirat, katika kila barabara, tuiduna, mkamwatishia watu mali yao mpaka nafsi zao. Hizi ni belua ziko leo. Kutoka safari, wewe watakwenda safari, basi piga shahada, hujui mbele atakukumba na kitu gani. Hata wakati wa hapo kila skochi wala skocha waitaje maskochi au watu makochi, kula pesa za watu, kutia pesa mifukoni, ndio wao ndio majambazi. Bikulli siratin, kila barabara, tuiduna, mwatishia watu, baadaye watasuduna, lingine ni kwamba mwaziwilia watu, mwatilia pingamizi watu an sabilillah, dini ya Mwenyezi Mungu, ili isipate kuendelea. Mmekalia kila barabara, kila njia, baadaye mwazimiliana watu, kila watu pingamizi kwamba wasiingilie katika dini ya Bwana Mungu. Leo pesa ngapi zinazotolewa kwa hao wakubwa wa ulimwengu ili tu kutaka kuudhini Uislamu, lakini Bwana Mungu akwambia waachilie, fasayunfikunaha, watakwisha kutoa mali yao, thumma takunu alaihim hasra, kisha itakuwa majuto kwamba ameleta madala mabilioni na haikufanya kazi hiyo yote. Thumma, kisha yughlabuna, watashindwa. Hiki ni kitabu cha Mungu semacho hivi. Je, waweza kushinda majambazi? Waweza kuleta suluhisho? Si watu wa suluhisho hawa watu watoa mali yao tu ili kupata kutawala watu, kwamba wao ni majogoo ya ulimwenguni. Lakini Mungu awaambia toeni pesa zenu, lakini itakuwa majuto baadaye na mtashindwa na njama zenu mlizonazo. Ndio hapo nakwambia wala taqudu bikulli siratin, msishike kila barabara. Tuiduna, matishia watu, mara wafunga chakula wala mjui chakula kimejazana chaoza, watu wanandaa hawapewi, bali mpaka waende wakapewe kwa kulingamana kuikalia njia ya Bwana Mungu. Msiogope kusema hilo kabisa. Waletewa chakula, lakini mpaka uone mbele kuna msalaba umewekwa. Katika nchi za Kiislamu, huo msalaba ya kufanya nini nao? Mbona umeweka msalaba? Kwa sababu yote nikivutia kukalia ile njia ya Bwana Mungu na dini ya Bwana Mungu. Bwana Mungu akakataza kwamba msifanye hivyo. Mwatishia watu kwamba nyinyi mnakumbwa na njaa mwaka huu, hali kwamba hakuna njaa Kenya kabisa, lakini mtaziwiliwa ili tu mpate mtile pingamizi katika dini ya Bwana Mungu. Watasuduna an sabilillah, mwatilia pingamizi na kuziwilia dini ya Mwenyezi Mungu. Man amana, kila anaoamini imani ya kweli kweli. Kwa hivyo hawa watu shida yao ni Muislamu. Hata wakasema kwamba sisi hatuna shida na Waislamu, sisi wote watu ni sawa. Mungu mwenyewe amesema na hiyo kazi tuishuhudie, tuiona, mwachilie watu pingamizi hizi na hizi, watasuduna an sabili llah, mwaipinga dini ya Mwenyezi Mungu. Man amana, kumpinga yule ambaye aloamini bihi, man amana bihi, yule ambaye mwenye kuamini Uislamu. Hii ni kazi iko na mwaweza kuishuhudia na mukaiona. Hata Akasema kwamba hatuna shida na Waislamu, sisi kitu kimoja, sisi hatupiganie udini, upigania sana udini nyinyi. Mkisema mpiganie udini, mambo dini zote Kenya haziko huru, haziko huru. Dini yenu ni hiyo hiyo ya msalaba ndiyo ambayo iko huru, lakini kama ya Kiislamu mmeikalia sana, mmeikalia sana kabisa tena, na ndiyo hali ilivyo. Ukenda ukirudi walishuhudia hivyo hivyo belua kuwa ndefu ambazo hazipatikani belua kama hizi. Ni juzi juzi hapo wasikia sijui kuna mchango wala kuna makubwa yao, hamkusikia? Juma ngapi? Jumamosi la siku ya juma ngapi? Ilikuwa Jumamosi. Wajua kwamba hii Jumamosi na Jumapili watoto nao wenda kupewa nao moja na mbili. Kwa hiyo kwa nini wasifanye Ijumaa siku ya sukuli? Kwa nini wasifanye Jumatatu kama kesho? Ikawa lazima itawekwa hiyo hiyo Jumamosi. Tukakosa watoto kabisa. Sababu nini? Mbona nyinyi mkawa malenga siku hizi ambazo wajua hawa nao watoto wa Kiislamu wenda kupata alifu ba, mkawa wao watatia pingamizi. Wayasuduna an sabilillahi man amana bihi min watabghunaha iwaja, mwetafutia kila njia mbaya, kila njia ya korosi, kila njia ya korosi. Watabghuna iwaja, iwaja kitu kisichonyoka, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu alikuwa kitabu, anna hadha sirati mustaqima, njia yangu ni hilo noka, dini yangu, fattabi'uhu, fuateni, wala tattabi'u subula, msifuate mikondo ya hapa na pale. Hizo korosi zao waziwaje, ni mambo kuwa marefu sawa hapo, na ni mambo tumetegewa huku na huku. Leo mpaka waambiwa kuna chama kikubwa cha ulimwenguni cha kulisisha watu mayatima na masikini. Wanaotafutwa ni Waislamu hasa, jina wenyewe walitaje? Red Cross. Red Cross, yaani maana red nini na cross nini? Bila shaka ni denja ambayo kwenda majongo majongo, ndio cross. Cross ni barabara imekwenda sawa, hatuko hapo sisi. Red Cross yani denja ambayo imekwenda kocha, na msalaba wao umekwenda vipi hapo? Hamjaona msalaba Red Cross umekwenda kocha? Hebu tizameni, waje kusaidia maskini, lakini kumbe wana khitwa zao kubwa, wana khitwa zao kubwa. Na hapa ndipo anapokuambia Mwenyezi Mungu aya wazi wazi kwamba wala tunfiku ala man inda rasuli la hatta yanfadhu, msende kuwapa chakula watu ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad, hata yanfadhu, mpaka wapinduke wamwate Mtume Muhammad, wenye kwenu huku. Na leo chakula chote natolewa, kiwe cha serikali kiwe cha nani, lakini ujue ndani kuna kitu. Kama hamuvi na hadhari, basi mjue mtapata tabu. Hawana kheri na sisi watu. Man amana, yule ambaye anamwamini ndio mtafutia njia mbaya, njia ambayo si ya sawa. Watabuuna iwaja, mwantafutia njia ambayo ina korosi iliyokwenda peta, na njia ya Mwenyezi Mungu ni mustakima ilo noka. Lakini hawa ambaye si Waislamu wawatafutia Waislamu njia za majongo, yani njia zisizokuwa na usawa kabisa. Ndio hapa Mtume Muhammad safari moja huko na masahaba wake, iko aya imeteremka, wa anna hadha sirati Mustaqima, hii ndio njia yangu ilionoka, yani dini yangu ilionoka. Fattabi'uhu, fuateni. Baadaye akapiga barabara na korosi korosi katika njia ilionoka, akasema fi kulli tariq, kila barabara hiyo imepiga yuko shetani, yuko shetani. Na mashetani ni wengi katika ulimwengu wetu kutaka kuharibu Uislamu. Subhanallah, kila pahala kwa shetani, na shetani huwaambia wale watu wamefuata barabara za sawa, huwaambiwa taal wafla, piga korosi hii utafaulu. Au mtakuwa masikini wenyu, mtakuwa masikini maisha nyinyi. Hayo mambo hakuna wala yako. Nyinyi mtaka kutajirika nyinyi, njia ziko hizi. Mweza kutoka hapa hata kama kuna riba wanaosameheka. Kusameheka riba, chukueni mikopo hii, pesa mwelekewa hamchukui. Wamjua Muislamu hali mkopo wa riba ni moja kwa moja, mbili kwa mbili, ninyi tabughunaha aiwaja. Wengine wanijilia mimi kunaambia kwamba ustadhi, kule kwetu kuna kazi kubwa. Hai, kazi gani kubwa? Sema kule sisi tukwa mkopo tukwa, lakini wachia kitu yani cha riba, cha riba, riba hata kama shilingi moja umekwisha kwenda kusaidia wale waharibifu. Je, ustadhi, mimi wakati ninapokuwa katika banki mimi nachukua zile zangu tu, zile ambazo riba mimi huachia wenyewe, lakini zile pesa zako ambazo safi zimetumikia watu wangapi kwa riba? Umetia nguvu kutia nguvu, umetia nguvu. Kwa hiyo hakuna mbinu, ni belua ziko. Kama ziko banki za Kiislamu moja kwa moja kwa ala wasala, lakini je, ziko? Tuambiwa ziko, nenda kaweke. Watasuduna sabilillahi man amana tabghuna bihi iwaja, mkamtafutia njia ya korosi mbaya. Yule aliyoamini ndiye anatafutwa, man amana ahabi bihi, yule aliyoamini mwenye imani ya Kiislamu ndiye atafutwao. Imemtaja mtu wa msalaba hapa? Hawana haja mtu wa msalaba, wajua wale watu wao wenyewe, lakini wao ni kwamba wamekaa hasa kutafuta wenye imani ambao hawana imani hata hawaulizi kabisa. Ni masikini wangapi walioko kwao ambao si Waislamu? Kwa nini wasiwape hao huko? Lakini na matajiri wetu ambao wa Kiislamu, hizo kitu katu hakitolewi, bali mmoja mkubwa leo amekuja na ukore karibu bilioni 1, uambiwe fulani ametoa bilioni 1, amempa mkubwa, furaha kwake. Wala sivyo ilivyo katika mchango umechangwa, fulani imetoa milioni 10, moja bilioni 1. Sababu nini? Kwenda kuchangia. Sawa, hapo watakuona iwaja. Nyinyi mtafuta kila miundombinu ya korosi kwa kumtafutia man amana bihi, kwa yule ambaye mwenye imani. Yaonyesha kwamba ambaye hawana imani, imani zao hawana haja nao. Si wazi haya hiyo? Man amana, yule mwenye kuamini ambaye ni Muislamu. Tabghuna aiwaja, mtafutia kila mbinu ya korosi ambao utakwenda kumwangamizia Uislamu wake na umwangamize na yeye mwenyewe. Wadhkuru, Bwana Mungu asema kumbukeni neema zake Mwenyezi Mungu, il kuntum qalila, mlipokuwa nyinyi ni watu kidogo sana tena kuliko hawa makafiri. Subhanallah, kidogo sana lakini mkawa na imani yenu iko sawa. Fakatharakum, Bwana Mungu akawafanya muvie zaidi na zaidi. Fakatharakum, kwa hiyo mwenye kukithirisha watu wawe wengi ni nani? Ni Mungu. Na ni neema hii, wadhkuru, kumbukeni neema ya Bwana Mungu.
Idh kuntum, wakati mulikuwa nyinyi qalila, ni watu kidogo. Uislamu hautaki watu wawe kidogo. Fakatharakum, akawafanya muwe wengi. Leo tazama njia ambazo zimezokaliwa kwa family fulani, vidongwe hugawanywa bure bure, zimeletwa huku kwetu, ajulikana kuwa kwa Uislamu upande wa pwani. Subhanallah, kuwa na watoto wengi na watu wengi ni neema, lakini wao hawataki kwamba Uislamu upanuke. Kwa kuwa Uislamu ukipanuka ni hatari kwao, lakini mpaka lini? Kwa hiyo Mungu kwambia, kumbukeni nyinyi watu ambao mlikuwa ni kidogo, fakatharakum, akawafanya muwe wengi. Mtume Muhammad akwambia hadithi yake mashuhuri ambao wataka watu wawe wengi hapa Mbwajumwali na miji mingineyo, akwambia tanakahu, zaneni, muozeshane. Tanakahu hiyo ni fi'l musharaka, ozaneni baina wake na waume, waambiwa mawalii wenye wasichana na ambao wana wavulana, kwamba wasiwaweke watu mpaka kufa haja hana mume na yote. Takthuru, mtapoana basi takthuru, mtakuvia muwe wengi, mtavia muwe wengi. Mkwa Mtume hapa husia watu wawe wengi kidogo, wengi. Kwa nini? Tizame tulivyo na uadui na mtume wetu Muhammad. Subhanallah, fa inni hakaku mimi mubahin, nitajifakhiri bikum, kwa sababu yenyu nyinyi mtakapokuwa mko wengi, nitajifakhiri katika umma utakao kuja. Fa inni mubahin bikum al-umama yawmal qiyama, siku ya kiyama mimi nitakuwa kijifakhiri kwamba nina watu wengi. Je, huyu hapa wewe ni adui wa mtume? Hawa wenye famili fulani ya masindano na vidongwe hawajakuwa watu ni maadui wa Kiislamu. Hata kama huitwa Muhammad hospitali akaenda kuchekea dawa za famili fulani, huo ni adui wa Mtume Muhammad. Hakuwadunga masindano wanawake wasizae tena, hakuwekwa tembe katika mkono kwamba usizae tena umechasa. Hawajakuwa hawa ni maadui wa Mtume. Hebu eleweni ati kama kwamba mambo kwa labda nyinyi mnazo famili fulani hapa alipo lipo hiyo kwetu zipo. Na jamaa kwambia dawa yote hata Panadoli ukienda hospitali takwambia hakuna, lakini omba famili fulani tachundua nkebe nzima upewe, uambie wewe nenda kale na wale watu wako ambao wanaweza wape famili fulani bure. Utaniambia urongo? Hamna hospitali hapa? Wana hayo kusema ni belua zimekuja na mpaka hii kitu leo imezidisha umalaya. Imezidisha nini? Kwa sababu msichana atapopambana na mwanamume mvulana tachuna mimba tune mimba, ni aibu kwa wasi aibu. Kwa hivyo mkutumilia nini family fulani, ima vidongo wa ima sindano. Akwambia la hindi miaka mitano wewe taa mimba utunde, nayo ataka kustarehe na waume mbali mbali. Ni bedua hizi ziko kila pahali. Lawama mjua daktari kama huu na mambo kama haya, ataka nyinyi msimame imara. Hawapi panadoli, panadoli hakupi wa mwanakito kwamba nilikwisha hizo haya mpaka hizo family fulani, mashallah, mkebe nzima ambaye kawanya na mchaa wako bure. Subhanallah, ni bedua hizo kunazo. Idh kuntum qalilan fakatharakum, wakati mlikuwa ni kidogo nyinyi, fakatharakum, Bwana Mungu akawafanya muvie muwe wengi. Kwa hivyo Uislamu wataka watu wa Kiislamu wawe wengi. Leo mwaona timu zitokazo nje huko bara zaingia huku, Mpaka nyinyi wenyeji mume huwa kidogo sasa, wala hamjui mume huwa kidogo, baadaye watakuja kutawala maeneo yote. Wewe ambaye mwenyeji utatolewa, utatolewa. Kwa nini sehemu hiyo ya Mabiu na Changwani wako mkawatia hao watu? Si haki wala si halali, na huletwa tu, huletwa tu. Wanakazi hao wanaoletwa na kutapia pahala ambapo mwambie kuna mabarabara Afrika Mashariki na ya Kati itabikwa na barabara yenyewe itapita hapa. Wawekea vikwazo kwamba la, sisi hatukataa kuchukua watoto wenu, lakini hawana karatasi. Karatasi ndio kufanya mtu kwamba aelewe kazi. Ni karatasi, maana wewe ndio huko kunywa mizigo, shindwa mzigo wewe hushi kile karatasi ina nini tena? Wanachiwa kina Omolo tu, kina Omolo kupandishwa tu, kupandishwa tu. Subhanallah, ni belua kubwa ndefu. Ni hawa majiwe Changwani huko Kisongoni huko hutolewa, wanaotoa ni watu wa kwenye wa jinsi yenu la. Na ukenda wewe kutaka nini ambala pako kaje lesens. Lesens mali yangu haya mimi yako hapa Mbwajumwali, yako Kizingitini. Lesens za nini tena? Hizi ni belua tunazo na hatuna nafasi, na tutangiliwa hatujangiliwa zaidi na zaidi. Subhanallah. Akwambia nini baadaye? Wa
Wanzuru kaifa kana akibatu
pelelezeni nyinyi mlioko hapa na popote alipo mtu kwamba fandhuru, tizameni mupeleleze jito ambalo itibari kuzingatia kaifa kana, vipi ilikuwa kwa waliopita, akibatu watu wafujaji, watu wafujaji, wafujaji si sisi, wako wenye kufuja watakuja kufuja zaidi na zaidi.
mufsidin.
Ardhi ngapi walizonazo huko kwao? Ardhi za rutuba, wasende kwao huko, waletwa huko kwa sababu wajua huku wenyewe asili ni watu ambao wenye imani ya dini, na wao watafuta kila mbinu ya kuwazimilia wale wenye imani ya dini, na mambo bado nachowasema mithla wa qarib, maeneo yenu hapa, maeneo yetu huko, maeneo mengine kijijini, itajengwa makanisa moja kwa moja. Sema halivi. Kwa nini mbona halivi? Kwa sababu Kenya kuna uhuru wa kuabudu, na kwamba mtu aabudu popote pale alipoabudu. Usichune sehemu hata shughuli moja kuwapatia hawa watu. Ardhi ni mali, wao hawana ardhi huko, wamekuja kuzinyanyasa hizi za kunyanyasa ardhi za huku. Wajua kwamba kuna ardhi kubwa katika kisiwa cha Pate, kisiwa cha, na ni hakika kweli, kisiwa cha Pate katika Kenya mzima hakuna isipokuwa kisiwa cha Pate ndio kikubwa katika Kenya mzima, wala hamjui kisiwa cha Pate ni kubwa sana. Mombasa mara uko Nyali pale imeshakuja ya bahari, mara imekuja Likoni imeshuka bahari, mara imekuja huko na kuka wapi pale, mara bahari. Kisiwa cha Mombasa hasikisiwa, lakini hapa tizama, waje hapa mpaka waende Mabiu mpaka bahari ya kwa mwana Minafara, na hapo hapo wavuka mwana Minafara, mkono umekwenda Shanga. Shanga na ardhi kavu ardhi kavu, wengi sana wavuka hapo mwana Minafara, kumbe ardhi yaendelea, wao hawana kabisa. Mabiu huko mpaka Ntangawanda kufika bahari hakuna, si Mombasa wala si Lamu, lakini umekuja kudhibitiwa, wenye nguvu wamekuja kuzivamia na ardhi zimetukuliwa, kwa sababu kila ndapo atasikia hapa kwa bwana fulani hapa, unajua wewe kwa wapi kwa wapi, Ntangawanda wote wameitukua, kuvaya wakaitukua ndawo Pate tulitukuliwa ndawo.
Kisongoni yote imetukuliwa ndao, kwa Mwalimu Nafara imetukuliwa ndao. Kwa hiyo hizi ni belua, na watopata tabu ni watoto watakaponyuka. Sisi tumaliza maisha tena, lakini kutakapokuja huko na dini hakuna na elimu hakuna, ni belua zitawajia watoto wenu. Chunga sawa sawa, tafadhali. Sawa hapo. Fandhuru, tizama, kaifa kana, vipi ilikuwa akibatul mufsidina, mwisho wa hawa wafujaji waharibifu. Na Bwana Mungu atawapiga mbofu moja tu atawamaliza. Waacheni tu basi. Tuko hapo, akwambia baadaye.
وإن كان طائفة
Wa in kana taifa, tizama hiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana, alikuwa taifa, grupu, kundi, minkum, katika nyinyi ambao ni Waislamu.
منكم آمنوا
Sawa hapo. Hawa lakini walikuwa na amanu, wana sifa ya imani. Kwa hivyo jengeni imani mupate mutetee haki zenu. Amanu ambao walikuwa na imani kweli kweli. Aha, billadhi ursiltu bihi, kwa lile ambao mimi nimeletewa wahi kuwaelezea watu, kama anaosema ni Bwana Shuaib.
الذي أرسلت به
Sawa hapo, bima ursiltu, toka gurupu wakakubali. Lakini leo nawaambia nyinyi mlio katika Uislamu, mababu na mababu wako wanataka kukubaliana na kitabu chao Qur'ani, kila mmoja anaitenga mbali. Lakini hawa ni watu wankana taifatu minkum amanu, liko gurupu liliamini, wa taifatun lam yu'minu, gurupu nyingine wakakataa imani, mali yao salaba tu. Tuko hapo, fasbiru, vumilieni, muangalie hapo hao wenye salaba, hatta yahkum Allah, mpaka Bwana Mungu apitishe hukumu yake bainana, kati yetu sisi wenye miji kama hii. Hakuja Omolo wala Ukelo wala Katana wala Mvoromondo, hawakuingia huku kabisa tena. Sawa hapo, bila shaka fa sabaru
فاصبروا
fasbiru. Kwa hivyo nyinyi vumilieni, Mungu hatashinda na kuachia mboko hawa, hatta yahkuma Allah, mpaka apitishe hukumu ya Mwenyezi Mungu baina na kati yetu sisi Waislamu, wa baina, tuko hapo kati yetu na kati yao hawa wamekuja kutungilia katika miji yetu ambayo hawakuijua toka mababu zao, hawakujua ardhi hizi.
الله بيننا هو خير
Leo kumekuwafungiwa tu, na kila ngi yao ni mvuli, na kila ngi yao wataka kuchanganya biashara zote. Vumilieni hata yahkuma Allahu baina, mpaka Bwana Mungu atuhukumie na hao watu.
نعم
Bwana Mungu apige mboko yao mpaka wasiweze kuzikaa insha Allah. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu khairul hakimina, ndiye mbora wa kuhukumu.
خير حاج.
Kama ile ardhi zao haachi waone wachukue, lakini insha Allah hawatozichukua, bali tabaki hapa hapa kwa pale zetu. Na mambo ya ulegevu ulegevu, tafadhalini wacheni huku. Sio kwamba sisi tuachie uchochezi, si uchochezi huu, tutetea haki zetu, tusingiliwe tu ovyo ovyo. Wao wapo wametolewa kwao, wameyaa nendeni bara huko. Lakini hii alianza mwandilizi ndio aliokuja kuwapatia nafasi hapa, alikuwa na fikra ya Kiyahudi, kaja akawatia. Lakini hapo hapo hali wafai wazogezea ardhi za rutuba, kuna rutuba kwa juu kwetu, kwa rutuba, lakini tuishi hatuishi, wao hawawezi kuishi katu. Kwa hiyo Mungu kwambia vumiliani mpaka Bwana Mungu mwenyewe apitishe ile hukumu yake, na yeye ni mbora wa kuhukumu. Mungu atawahukumu insha Allah. Nifahamika hiyo.
قال الملأ
Qala almalau alladhina istakbaru, wakasema wale watu wa Shuaib, istakbaru, waliojipa mabavu.
Waliojipa mabavu, na hapa ndio tutashindwa sisi. Watu wana pesa, watu wana watu, watu wana madaraka. Kwa hiyo walioinuka kumjibu Bwana Shuaibu ni nani? Ni wale ambao wenye majivuno, wenye kibri, wasujali. Leo paka wawili waliotoka hapo, kila mmoja mmoja jeuri, mmoja unaduka pale na vitu zake za kuzia nini vitunguu nini, kila mmoja jeuri. Wengine bila shaka maduka yao yote ni kwa ya mirungi. Ukienda mpande mtu mwenyeji aliko juu mpande juu, haijakuwa na udhaifu siti, si udhaifu huo? Vipi paka aje na manyasi yake pale kuchuzia, tutunde sisi, tumpe na nyumba, tumpe na mlango wa nyumba. Nenda ukapate mlango wa nyumba na Nairobi au Nakuru au Meru, utapata mlango wa duka. Lakini hapo pewa bure bure. Ni mambo kwa marefu. Qala alladhina istakbaru, walisema wale wenye majivuno, wenye pesa na wenye serikali, kaumihi min qaumi, katika watu wake Shuaibu.
قوم من قوم لنخرجنك
Tuko hapo, wana pesa, wana nguvu. Shuaibu amewapa maelezo kama haya. Shuaibu ni mzaliwa wa hapo. Wakasema hawa wenye majivuno,
الجنة
lanukhrijannaka, tutakutoa wewe Shuaibu. Eh? Wapi tamtoa nani? Min walladhina, na hao wafuasi wako Shuaibu, tutakutoa wewe na wafuasi wako.
والذين
Walladhina amanu maaka, na wale walioamini pamoja na wewe, tutakutoa hapa.
آمنوا معك من قرية
Min qaryatina, katika kijiji chetu hichi, na wakiwa wange hapa watawatoa hawa watoi. Huni Shuaibu si kwao hapa, lakini kwa sababu ya mabavu na kutojali wamwambia Mtume wa Mungu, tutakutoa, tutakutoa min ardhi, min qarya, ya kijiji chetu, katika ardhi yetu, ayenyewe kwamba min ardhina, katika ardhi yetu ya kijiji.
من قرية
Checho
Je, munazo vijiji hapa nyinyi?
chonalo
Hamuna, mutatolewa baba. Mithla karibu, muda mfupi mutatolewa. Sawa hapo, mutatolewa. Ukihesabu tu hapa maduka yenu wa watu wa hapa ni mangapi?
kama
Saba. Ya watu kwenu saba.
kumi
Haya, saba. Hawa jamaa wamepata mangapi?
hakuna ngochuna.
Hakuna kwenye wajaza kizingitini huko, wakitoka huko watakuja hapa na rasini mwachambaliwa na nini?
Kini nikina rasini maana shura
Watangilia baba, hawajajaa huko. Sasa sema kwamba Kizingitini na rasini watu ambao nyumbani hula marungi yao awali warase wachunga hula marungi yao awali marungi yao hamuyangiliwa hamuyapokonywa pesa zenu ha?
hulu
Ameshangiliwa, ameshangiliwa. Nasallallahu salama, watatu yaseme tena mwenye kushika mtu mshauri, lakini amwambia Shuaibu, au la taudunna fi millati, utarudi katika dini yetu. Kwa hivyo wanasema utarudi katika dini yetu. Leo Kizingitini hapo jamaa wamejazana chungu mzima, wakisema kwamba wao wataka kujenga kanisa. Hao wamejenga?
hayajenga hayajenga
Ha? Hawayajenga, lakini watajenga wapewe na ardhi, na baadaye waambiwe hawa ndarandara wetu wanyukao wasikuwa na dini wala imani, ngia ya msalaba utapewa pesa kila siku utalishwa. Je, watafuata hawa mayongo wetu wafuate? Tafuata moja kwa moja. Ni belua hizi. Leo jiji la ambalo la kijijini kwa kwamba ni jiji lile ndilo limeloangamia na elimu zote zilizopo, lakini wamepata utawala wageni wa kiajabu, utawala wa kiajabu. Juzi nilikuwa kufundisha huko wapi? Juzi kijijini na sekandi nafundisha mimi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sawa. Hapo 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 mara waambiwa wamekuja wakubwa. Sheikh Hassan ambaye amekuja kuitwa, amemwambia nenda.
Aenda kuwashusha wageni. Subhanallah, aenda kuwalaki wageni. Akatoka darasani, akamwambia acha mimi nimalize mihadhara yangu. Mpaka kamaliza, akaweka yaya, mara naona ni huo uchamba anapita kwa juu. Ustazi mbona, kamwambia nimekwisha kazi yangu. Sawa hapo? Ni belua si belua hiyo. Kwa hiyo Kizingitini ndio imelaliwa sana, na tunajua kwamba ni jiji la ilmu, lakini nao utafuta pahala kwenye ilmu, hawaji hapa wala haishundwa. Hizi ni belua. Au la taudunna fi millatina, utarudi katika dini yetu ya msalaba. Wamwambia nani? Shuaibu, huo ni mjumbe wa Mungu, utarudi katika dini yetu. Mambo ya maajabu. Asema nini bwana Shuaibu? Qala awalau kunna karihina, hata kama sisi hatutaki, mutatutia katika dini yenu.
Awalau
Maadamu utapitishwa mabavu tafuata fuata. Qala, asema Shuaibu, awalau kunna karihina, hata kama hatupendi, mapenda mmejulikana nyinyi muhimu ni pesa. Taisa abdu dinari, Mtume akwambia ameangamia mwenye kuabudu dhahabu. Taisa abdu dinari, ameshangamia mwenye kuabudu fedha. Pesa zenyu noti mnazotumia hizi nini hizi? Dhahabu. Hama noti ya kuna ndovu tuachitie mifukoni hapa na katika nini? Ni dhahabu ile. Kwa nini kwa ni dhahabu? Nenda katika soko la dhahabu, dala ikipanda dhahabu hushuka, dhahabu ikishuka dala hupanda. Ni kwamba yafuatana na dhahabu. Kwa hiyo wakati umesikia kwamba wewe dhahabu imepanda, jitulize mpaka usikie dhahabu imeshuka, kwamba dala yenyewe imeshuka. Hajielewa? Hii ndio hali ilivyoona pesa ya Kenya inavyotezeshwa. Hutezeshwa mara shilingi moja, bila shaka dala moja mara shilingi 80, mara shilingi 90, mara ikapanda mpaka 120. Huvai mbona pesa yetu ikaanguka, ikawa hupanda tu. Kuna kasumba gani hapa kimetiwa na wazungu? Ni hao hao kutaka kumaliza na kufeka Uislamu. Leo Uislamu haupandi juu kwa sababu vitu vyote viko mikononi mwao. Sawa hapo? Kala sema walau kunna karihina, hata kama hatutowapenda, hata kama mwapendi. Ni mangapi hapa hamwapendi mwapitishwa mababu nyinyi hapa? Mangapi? Ni mengi sana. Mambo mengi hamwapendi, lakini mwapitishwa mababu kwa lazima. Fanya hivi, tafanya hivi. Qad iftaraina, hakika itakuwa sisi tumemzulia ala Allah, itakuwa tumemzulia Bwana Mungu sisi kadhibani, urongo.
ala Allah
Wakati tutapopindukia huko kwenu, tutakuwa tumemzulia Bwana Mungu. Qad iftaraina Allah kadhiba, wakati gani? In udna,
fi millatikum.
baada kwamba sisi hati turudie katika dini yenu. Watazameni, tachua kamba barobaro mmoja baada ya mmoja, waingie katika msalaba, kwa sababu kupewa kasumba bangi tu. Utasema urongo kwetu tafanywa hapo, sababu ndio helikopta barabara wote tukula kamba. Lakini hawa wenye imani yasema kad iftaraina ala Allahi kadhiba, takuwa sisi tumemsingizia Bwana Mungu in udna fi millati kum, baada ya sisi kurejea katika hiyo dini yenu. Leo wahalifu wangapi washikwa na mabangi? Je, kuna nchi kufungwa? Kuna mabarabara wangapi wafungiwa kwenye? Anasema nini? Ala na magunia bangi upanda hapande hapa. Upanda kwenda kwa hushikwa, kisha kwenda kwa wapi? Kwenda kutolewa nini koni Na magunia wakaweka wenyewe, uwe mwenyewe huogopa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ukiwa wewe Muislamu ambaye ukitaka kummaliza Muislamu, fanyeni bidii ulevi, watoto wao wape ulevi, bila shaka na wapambanishe na umalaya, mapambanishe na hapa, mtawanyonga wote. Subhanallah, ulevi ndio kwanza. Tuna watoto hapa nje wote ni maiti, pengine kutoka hapa takwenda kila mmoja uso uje waitaiba Mungu haizi Mungu tangia sikitini atasikia maneno tunasema hakat walale na mirungi wachafune kama mbuzi mpaka na asubuhi. Asubuhi pacha kungu lala, uande kulala asubuhi hapo, na ukinyuliwa utakunyuliwa barobaro. Mwenye kwenda kutafuta samaki hapo na kamba na kaa hanyuki mmoja, umasikini huko hakuna. Kwa hivyo tutakuwa sisi bila shaka tumesema urongo. In udna fi millati kum, kama sisi tarejea katika dini zenyu za misalaba, tutakuwa sisi bila shaka tumekuwa hali mbaya. Baada ya idina jana, baada ya Mungu kutuokoa, Mungu alituokoa sisi tukinyuka Waislamu na watoto wanaozaliwa ni Waislamu.
الله
Leo mnataka turudie huko baada ya jana Allahu minna, Allahu akbar. Baada ya Mungu kutuokoa kwamba miji ya Kiislamu, leo mwachiliwa kila kitu na nyinyi mwachukua, ni belua hizo. Baada ya jana Allah, baada ya Mungu kutuokoa kutuweka kwa Uislamu, lakini leo mwarudishwa katika salaba.
الله
Aha,
وما يكون لنا أن نعود فيها
wama yakunu la wakata kabisa kabisa mabarobaro. Tizama hawa watu, wama yakunu lana, haiwi kwetu haliwi hilo.
لنا أن نعود فيها،
Subhanallah, hebu kwenda msimamo huo mabarobaro hapo mwalimu, haifai kwetu anauda pia kurejea katika huo uharibifu na ufisidifu baada ya
أن نعود، ما يكون لنا أن نعود فيها إلا إن شاء الله.
bila shaka wama yakuna la, haifai kwetu sisi anauda fiha, kurejea katika huo upotofu na uharibifu, illa yasha, ila Mungu mwenyewe akipenda.
ما يكون لنا أن نعود فيها إلا إن شاء الله. الله
Rabbuna, Bwana wetu. Bwana Mungu ashindi na yangu, lakini la uharibifu halifanyi illa yasha Allah, ila atapotaka Mwenyezi Mungu ambaye Rabbuna ndiye muumbaji wetu, akitaka kufanya mwenyewe atalifanya.
الله
Sababu
وسع
wasia rabbuna kulla shay ilma, yani Bwana Mungu ana ujuzi wa kila kitu, ujuzi wake umekundukia kila, sijui hapa mpaka kesho tamka vipi mimi.
علما.
Bwana Mungu tuhifadhie dini yetu. Ndio pale Mtume asema atakujazama Muislamu ayale ni Muislamu akinyuka ni kafiri. Muislamu atapambaukiwa ni Muislamu yule alikitwa nika Subhanallah. Kwa hiyo yote katika kazi ya nani? Ya Bwana Mungu. Illa yasha rabbuna, ila Bwana Mungu akitaka. Wasia rabbuna kulla shay, imekundukia Mwenyezi Mungu bila shaka kulla shay, kila kitu ilma, ujuzi ambao sisi hatujui.
الله توكلنا
Ala Allahi tawakkalna. Kwa hivyo sisi tunamtegemea Bwana Mungu, tutegemea kina Red Cross. Sawa hapo, ala Allahi tumemtegemea Bwana Mungu.
توكلنا.
Kama ilivyotegemea Mtume Muhammad, mtegemea Mwenyezi Mungu, akafungiwa uchumi miaka 3, alikufa. Wakala manyasi. Nyinyi mla manyasi wala mla vyakula? Kila kitu unakula. Lakini Mtume Muhammad vikwazo hivi alikuntia shida sababu ya imani yake yeye na masahaba wake.
ربنا افتح
Rabbana iftah bainana, ee Bwana Mungu twakuomba, semeni amina ya Rabbi. Iftah bainana, pambanua kati yetu na hawa wakorofi wanaotuingilia, wageni wanaotuingilia kutuharibia dini, wa bainahum wa baina qaumina, na kati ya watu wetu hawa bila Haq, tupambanulie kitu cha usawa, kitu cha usawa.
وبين قومنا حق
Amina ya Rabb.
آمين. وأنت خير الفاتحين.
Wa anta khairul fatihina, wewe peke yako Bwana Mungu ndiye mbora wa kufatihi na kupambanua mambo. Bwana Mungu tufatihie, tupambanulie wazi wazi, kila kinaomodo na kinaokendo warejea huko kwako, wasiingie kwenye maneno haya insha Allah. Adina.